خير
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Amma ba'd, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha leo kuendelea na halaka yetu juu ya wanawake ambao kwamba ni bora, na leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutamzungumzia Bi Khadija radhiallahu anha, huyu mwanamke ambaye alisaidia da'wa, huyu mwanamke ambaye alisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mwanamke ambaye ameusaidia Uislamu kwa kila chochote kile ambacho kwamba aliweza kwa nafsi yake na mali yake. Huyu mwanamke ambaye alikuwa ni kitulizo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema siku moja alipokuwa Bi Khadija amekufa na alikuwa akimtajataja, basi Bi Aisha akamwambia kwamba ya nini kumtajataja Bi Khadija kila mara? Si Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wengine hata bora kuliko Khadija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajanipa mke bora kuliko yeye Khadija. Amanat bi hina kafara nnas, aliniamini wakati ambapo kwamba watu walinikufuru, yani wakati watu wamenipinga, yeye aliniamini huyo Bi Khadija. Makka yote ilikuwa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa idadi chache. Huyu Bi Khadija alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yeye ndiye alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya watu wote, yani wa kwanza kushuhudia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambao kwamba ametumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni huyu Bibi Khadija. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba amanat bi hina kafara nnas, yeye ndio aliniamini wakati watu wote wamekufuru. Yeye Bi Khadija ndiye alisimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasaddaqatni idh kadhabani an-nas, na yeye Bi Khadija ndiye alinisadikisha, aliniunga mkono wakati watu wote wamenipinga. Yeye ndiye alikuwa na mimi akisema kwamba sadaqta, sadaqta, umesema kweli, wakati watu wamenipinga, hata wale watu ambao kwamba walikuwa wakiniunga mkono. Binadamu wana kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajulikana katika mji wa Maka kwamba yeye ndio as-sadiqul amin, lakini wakati alipokuja na wahi, alipoteremshiwa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata wale ambao kwamba walikuwa wakiamini kwamba yeye ni mkweli mwaminifu, wote walikuja wakampinga. Aliyobaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Bi Khadija ambaye alimpa support yake kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amanat bi hina kafara nas, aliniamini wakati watu wamekufuru. Wasaddaqatni idh kadhabani annas, na amenisadikisha mimi wakati ambao kwamba watu wamenipinga. Huyo Bi Khadija. Wawasatni bimaliha idh haramani annas, na huyo Bi Khadija ameniliwaza kwa mali yake wakati ambapo kwamba watu walininyima mali yao. Huyu Bi Khadija mali yake yote alitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake. Na alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni tajiri, watu wote wamemnyima, lakini yeye Bi Khadija alikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati watu wote wamemnyima mali yao, yeye mwenyewe alijitolelea katika kusaidia da'wa na katika kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, warazaqani Allahu minha alwalad, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniruzuku kwake yeye watoto. Hizi ndio nini ambazo, hizi ndio sifa za Khadija. Huyu ndio Khadija ambao kwamba tunamzungumzia. Khadija ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hamlinganishi na mwanamke yoyote mwingine, bali na wanaume wote wengine. Yeye kazi ambayo kwamba alifanya kwa hii dini na yale alitanguliza kwa hii dini ni kazi kubwa sana ya kufanya da'wa na kazi ya Mwenyezi Mungu kwenda mbele. Mpaka Aisha radhiallahu anha anasema kwamba ma ghirtu ala ahadin min nisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadija, mi sikupata ghira kwa wake zake mtume wote kama vile ile ghira ambayo kwamba nilipata kwa Khadija. Nilikuwa nikiona ghera akitajwa Khadija, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja Khadija na ule uzuri wake na nini, lakini tabia ya wanawake ya kuwa na ghira, hiyo ni tabia, hiyo ni maumbile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika nyoyo zao. Aisha radhiallahu anha anasema kwamba mimi sijamuonea ghera yoyote mwanamke yoyote vile ambavyo kwamba nimemuonea ghera Khadija radhiallahu anha, mbali na kuwa hata sikumuona. Khadija alikufa wakati ambao kwamba Aisha radhiallahu anha hajaolewa hata na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakushirikiana na yeye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa ni mke mwenza wake ambao kwamba wameshirikiana kwa wakati mmoja. Lakini Aisha anasema kwamba pamoja na kwamba kulikuweko na wengine na wengine na Hafsa na Sauda na Zainab, lakini mimi hakuna mwanamke ambao kwamba nilimwonea ghera vile ambao kwamba nilimuonea ghera Khadija radhiallahu anha. Kwa sababu gani? Kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kumtaja Khadija na kutaja zile kheri zake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine alikuwa akichinja mnyama akitoa sadaka kuwapa watu wa Khadija na jamii ya Khadija. Kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiingia mtoto wa Khadija Hala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama anasema kwamba ameingia Hala, yani kwa ajili ya kukumbuka Khadija radhiallahu anha. Haya yote kwa mkusanyiko yalifanya Bi Aisha radhiallahu anha aseme kwamba mimi sikuwa na ghira kwa mwanamke vile ambavyo kwamba nilikuwa na ghira kwa Bi Khadija, mbali na kwamba mimi sikumuona. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mara nyingi sana watu wa Khadija kama wameghibu na nini, anauliza yuko wapi fulani, yuko wapi fulani, kwa ajili ya kumkumbuka Bi Khadija. Na Imamu Dhahabi anataja katika kitabu chake kwamba hiya mimman kamula minan nisa, kwamba huyu Bi Khadija ni katika wale ambao kwamba walikamilika katika wanawake. Hiya mimman kamula minan nisa, katika wanawake waliokamilika kwa kila aina ni huyu Bi Khadija. Kanat aqilatan jalila, alikuwa ni mwenye akili, akili yake ilikuwa ni akili ya hali ya juu, alikuwa na utukufu wa hali ya juu. Dayina masuna karima, alikuwa na dini, alikuwa amehifadhika, alikuwa ni mkarimu. Hizi sifa zote Imam Adh-Dhahabi anataja katika kitabu chake sifa za huyu Bi Khadija radhiallahu anha. Na isitoshe al-Imam al-Bukhari na Muslim katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Abu Huraira anasema kwamba Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadhihi Khadija Qad atat ma'aha ina, huyu ni Bi Khadija anakuja na chombo. Angalia, Bi Khadija anatajwa kwa jina lake, Jibril anamtaja kwa jina lake. Hadhihi Khadija qad atat ma'aha ina fihi idamun au taamun au sharabun, amekuja na chombo ndani yake mna kitoweo au chakula au kinywaji. Fa idha hiya atat, basi atakapofika huyo Bi Khadija, fa aqri'aha assalam, basi mtolee salamu huyo Bi Khadija min rabbiha azza wa jal, kutoka kwa Mola wake mtakatifu. Angalia, Bi Khadija analetewa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuleta salamu ni Jibril, ambao kwamba amebeba salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Jibril. Fa aqri'ha assalama min rabbiha, mpe salamu kutoka kwa Mola wake azza wa jal. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akija mtolee salamu kwa niaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Angalia wewe, ingekuwaje kwamba usikie kwamba president amekupa salama, amekusalimia, au upate habari kwamba waziri amekupa salamu, au umetumiwa waziri mkubwa kuja nyumbani kwako kwa ajili ya kukuletea salamu. Vipi itakuwa hali yako wewe? Achana na hivyo, wewe uone usingizini tu kwamba Aisha au Bi Khadija amekupa salamu usingizini, au Abubakar amekupa salamu usingizini, au Mtume sallallahu alaihi wasallam amekupa salamu ukiwa usingizini. Mimi nafikiria kwamba siku hiyo utakuwa na furaha ambayo kwamba haina kifani. Siku hiyo utakuwa hata wewe mwenyewe kushiba, utakuwa umeshiba, hata kula utakuwa huna haja ya kula kwa sababu ya kushiba kwa ajili ya furaha. Siku hiyo najua kwamba hutopata usingizi kwa sababu ya ile furaha ambayo kwamba utakuwa uko nayo mchana mzima na usiku mzima. Basi huyu Bi Khadija radhiallahu anha analetewa salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Jibril akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amtolee salamu kwa Khadija radhiallahu anha. Khadija alipopata habari kama hizo kwamba Jibril amesema kwamba fa aqri'ha assalam min rabbiha azza wa jal wa minni, mpe salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoka kwangu mimi. Khadija radhiallahu anha hakusema wa alaikumus salam. Angalia vile alisema Bi Khadija radhiallahu anha, kuonyesha akili yake na kuonyesha heshima yake. Alisema Allahu huwa salam, inna Allaha huwa salam, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo amani, na amani yote, kila aina ya amani inatokamana na yeye. Wa ala Jibril assalam, na Jibril amani mwendee Jibril, salamu zimwendee Jibril. Wa alayka ya Rasulallahi assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, na wewe mtume wa Mwenyezi Mungu amani zikufikie na rahma zake na baraka zake. Angalia Bi Khadija radhiallahu anha, baada ya kupokea hizo salamu, hayo ndiyo aliyosema kuonyesha heshima yake, kuonyesha akili yake na kuonyesha kwamba yeye ni mwanamke ambaye kwamba anaelewa. Na kweli vile Imam Adh-Dhahabi alivyosema kwamba yeye ni mwanamke mwenye akili na mwanamke ambaye kwamba anaelewa. Pamoja na salamu zote hizi kwa Bi Khadija hazikumfanya yeye kuwa ni mtu wa kibri. Khadija alikuwa na tawadhu, alikuwa na unyenyekevu radhiallahu anha, alikuwa ni mnyenyekevu.
Hata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba. Na unaweza ukasoma hapa kwamba Jibril alisema kwamba huyu ni Khadija, atakuja na chombo. Yani chombo ambacho kwamba amebeba ndani ya chombo kama hicho chakula ama kinywaji. Ni kuonyesha kwamba yeye mwenyewe Bi Khadija radhiallahu anha, pamoja na utajiri wake, pamoja na kwamba alikuwa na heshima, anaheshimiwa na wanawake katika mji wa Makka na Wakureishi wote wanajua utakatifu wake, Bi Khadija alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba ni mnyenyekevu, mwenyewe anamhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba umri wake ulikuwa ni mkubwa kuliko umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuoa alikuwa na miaka, yeye umri wake ni miaka 40, na Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake ulikuwa ni miaka 25. Lakini pamoja na hivyo Khadija radhiallahu anha yeye alikuwa akimuheshimu Mtume, na yeye mwenyewe anamserve Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamhudumikia yeye mwenyewe. Si kama sisi sasa hivi unakuta kwamba mwanamke akiwa tajiri kidogo, basi kila kitu itakuwa ni mfanyikazi, mfanyikazi, mfanyikazi. Mfanyikazi ndiye ampelekea mume chakula, mfanyikazi ndiye anamfungulia mume mlango, mfanyikazi ndiye anatandika malazi, mfanyikazi ndiye anafanya kila kitu. Khadija la, kila kitu alikuwa akifanya yeye mwenyewe kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na utajiri wake, lakini alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba anabeba iman katika moyo wake. Alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba yeye hajioni kwamba yeye ni bora kuliko wengine, na hayo ndio yamemfanya Bi Khadija radhiallahu anha akawa ni mwanamke ambaye kwamba ni bora zaidi. Na akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabashirha bibaitin fil janna, na mpe bishara mzuri kwa nyumba katika pepo. Mpe bishara mzuri huyu Bi Khadija kwamba ana nyumba katika janna, min qasabin, nyumba ya lulu, la sakhaba fihi wala nasab, hiyo nyumba haina kelele ndani yake wala haina tabu ndani yake. Kwanza nyumba katika janna, sio katika hapa ardhi. Wajua, wakati mwingine mtu katika kuchagua nyumba unakuta kwamba kila mmoja anapenda nyumba yake iwe mahala pazuri, sehemu, maeneo ambayo kwamba ni nzuri mzuri, maeneo ambayo kwamba wanaishi watu ambao kwamba hali zao ni mzuri. Lao ukiambiwa kwamba wewe wapenda ujengee wapi nyumba katika eneo lako, katika mji wako unaokaa, kuna maeneo ambayo kwamba yanajulikana kwamba maeneo yale ni ghali, wanaishi watu ambao kwamba hali zao ni mzuri, na kuna maeneo ambayo kwamba ni duni, wanaishi watu ambao kwamba hali zao si mzuri sana. Ukiulizwa kwamba ujengee wapi nyumba, utachagua kwamba ujengewe nyumba yale maeneo ambayo kwamba ni mazuri, yale maeneo ambayo kwamba wanaishi watu wa hali ya juu na kuna security ya hali ya juu. Hivyo ndivyo utakavyochagua. Bi Khadija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa bishara kupitia kwa Jibril kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wabashirha bibaitin fil janna, mpe bishara ya nyumba katika janna. Janna ni sehemu ambayo kwamba ni takatifu, wa masakina tayyiba fi jannati adn, majumba mazuri katika pepo. Pepo ploti yake huwezi kulinganisha na ploti za hapa ardhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la mawdhi'u sautin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha, mahala pa ufimbo peke yake katika pepo, mahala pa fimbo, plot tu, kiasi cha kifimbo tu, thamani yake ni khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vile vilivyomo ndani ya dunia. Dunia na majumba yake na magari yake na ndege zake na kila kitu chake ni bora kuliko dunia. Huwezi kununua wewe plot katika janna isipokuwa kwa amal. Bi Khadija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anambashiria nyumba katika janna min qasabin, nyumba ambayo kwamba ni ya lulu.
Nyumba ya lulu, block zake sio kama block za hapa ardhini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba alimuuliza juu ya janna, akasema labina min dhahabin wa labina min fidda, block zake ni katika dhahabu na fedha. Fidda, yani hizo ndio block katika pepo. Kwa hivyo janna sio kitu ambacho kwamba ni kitu cha mchezo. Sasa kama hizo ndio block za janna itakuwaje? Bi Khadija akawa amepewa bishara kupitia kwa Jibril kwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wabashirha bibaitin fil janna min qasabin la sakhaba fihi wala nasab. Hiyo nyumba haina kelele ndani yake katika janna, hakuna kelele. Sio wewe umeishi katika nyumba zetu za duniani hapa, mara kelele zinatokea upande huu na kelele upande ule mwingine. Hiyo ni nyumba ambayo kwamba haina kelele ndani yake, la sakhaba fihi wala nasab, na wala hakuna tabu ndani yake. Sisi mara nyingi mtu anakaa ndani ya nyumba, unasikia kwamba la, mi hii nyumba imenichokesha bwana, mi nyumba imenichokesha, nimechoka na hii nyumba kwa sababu ya kukaa ndani. La, Bi Khadija ile bishara ambayo kwamba amepewa ni kwamba nyumba yake katika janna la sakhaba fihi, hakuna kelele ndani yake, wala nasab, wala hakuna pia tabu ndani yake. Unakaa ndani ya hiyo nyumba hakuna matatizo yoyote. Unakaa ndani ya hiyo nyumba hakuna kelele ndani yake. Unakaa ndani ya hiyo nyumba una utulivu wa hali ya juu. Mara ngapi watu wanatafuta sehemu za kwenda kutulia, anasema kwamba mimi baada ya kazi nataka kwenda mahala ambapo kwamba nitaweza kupata utulivu. Isitoshe, watu wengi utakuta kwamba wazungu na wasiokuwa wazungu wanakuja katika nchi zetu za Kiafrika, mara nyingi wanakuja kwa ajili ya kupata utulivu baada ya kufanya kazi muda mrefu sehemu ambazo kwamba zina kelele na nini. Kwa hivyo anakuja katika hali ya kuja kutafuta nini? Utulivu. Mtu anapenda nyumba ambayo kwamba ina utulivu ndani yake. Nabii Khadija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbashiria hiyo kwa sababu ya hali yake vile ambayo kwamba alikuwa, aljazau min jinsi al-amal, vile ambayo kwamba alikuwa hapigi kelele kumpigia Mtume sallallahu alaihi wasallam kelele, kama vile wanawake wa siku hizi, mwanamke mume anaingia ndani ya nyumba basi ni kelele chungu mzima. Bi Khadija alikuwa hampigii kelele Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia anamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hampi tabu. Mtu amekuja kutoka nje hampi tabu. Unakuta kwamba yeye anamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake wa siku hizi, mwanamke anakuja, mume anakuja ndani ya nyumba, basi kitu cha kwanza, umeleta nini? Umebeba nini? Mbona hukuleta kitu fulani? Mbona kitu fulani? Bi Khadija haikuwa namna hiyo. Bi Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuja, anaingia, anamtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakaa naye vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza ni kitu gani ambacho kwamba anataka ampe, kama ni chakula ama ni maji ama kumfinika, basi anamfinika kwanza, anatulia. Akishatulia ndio baadaye anakuja kumuuliza maswali yale ambayo kwamba anataka kumuuliza maswali. Hiyo ndio hali ambayo kwamba inatakikana wanawake wa sasa hivi wawe nao. Mwanamke wa Kiislamu hasa awe na sifa kama hizi vile alivyokuwa Khadija radhiallahu anha. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kusikiliza maneno na kuyafuata aliyokuwa mazuri.
Khair.